Hamtaki hawa? Haya, haya. Ombi la pili, I think mtakubali. Ombi la pili, hiyo mkikubali nitafurahi. Mimi nimeona jana huyu Kindiki ametoa statement na imenifurahisha. Na tunasema Kindiki, bad as he is, ni mtu ya yesa, hajielewi, lakini siku alikuwa interior hakulete goons kupiga sisi kama huyo Murkomen. Wa mwega shiro ta mwega mũru shiro take. At least Kindiki hata kama ni yesa aliua Gen Z. Sasa jana amesema ya kwamba mlima ni moja na isigawanywe. I think for whatever it is worth, Professor, there you are right. Because the only way Ruto can come back as president is only if the mountain vote is divided. Because this is one vote that is against him 100%. Wale watu walikuwa na mimi tukapigia Ruto 3.8 million. Tuko pamoja. Wale Rais Uhuru Kenyatta aliongoza 1.2 million wakapigia Raila, we are together. Wale 1.6 hawakutaka Raila, hawakutaka Ruto. And by the way, those are the ones who are right. Hawa. Kwa hii group yote mbili, mimi na watu yangu 3.8 tulikuwa tumepotea. My elder brother Uhuru Kenyatta and 1.2 alikuwa pia amepotea. Ile group 1.6 ilisema Ruto ni mbaya na Raila ni mbaya, those were right. Ile group sasa 1.6, we are together. That is 6.6. Then tunaongeza wale wamejiandikisha. If the mountain is not divided, tukiongeza our cousins from Ukambani, tuongeze our cousins from Kisii, tuongeze mashemeji yetu wa Maa, tuongeze our cousins from Coast, tuongeze wa Mulembe, tuongeze wale Waluo Nyanza wamekataa mambo ya Oburu na ndio wengi. Huyu jamaa tutagonga yeye na 15 16 million. So, but the formula for this man to go home, the bare minimum is one solid, united mountain vote. So we cannot, and I want to promise the people of this country, other Kenyans, the mountain people and I are to blame for the problems in this country. Against the advice of Uhuru Kenyatta, against the stand of all other Kenyans, it is we, the mountain people, who made it possible for this man to become president. So as Kenyans suffer, I want to promise the rest of the country that we have a responsibility as the mountain people to help Kenyans correct that situation. And our promise to the rest of Kenyans is that our vote will not be divided. It will be one. We'll have 98% voter turnout and will protect the vote. So, saa ile Professor Kindiki amesema mlima ikuwe moja, if he is genuine, aende aite Ruku amwambie awache hiyo maneno ya kusema Mount Kenya, Mount Kenya East and West. Lakini mimi kwa sababu najua hii Ruto, mimi namjua huyu Professor Kindiki ni mtoto wetu, anapanga. He would pick the first plate, I'm supposed to pick the second. Hii maneno ya Mandeto, he is still our son, si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now, ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. But for now let us focus on William Ruto na watu yake akina Murkomen. Makombora yote yetu ielekeshwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Yeah? Au wale wasaliti au muendelee na hawa. Hawa nimesikia Senator John Methu akiongea Kameme leo. Amenifurahisha sana. Senator, you have made my day today. Amesema hii watu yote wasaliti ya Kasongo, ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder. Ndio wasitoke. So kuna wale wameenda beyond the real enemies of our community. Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, Betty Maina, Wamumbi, hiyo watu. Yeah? No, Kuria we have already said is an outcast in the community. Mambo yake tumemaliza. But at least huyu professor tuachane naye, sawa? Let's not attack him. Let's leave him alone because hatuwezi, analimwa huko ndani na sisi tunamlima. Tuache. Wacha Kasongo alime yeye na watu yake, si ndio? Tumekubaliana? So mimi nikimalizia niseme